Katika ulimwengu wa historia tunajifunza majina mengi sana ya watu waliojitoa kupigania uhuru. Wengine walifanikiwa na wengine waliishia njiani na kutengeneza msingi tu wa watu wengine kupata uhuru wao. Wakati biashara ya utumwa ikishamiri na Waafrika wakiwa bidhaa bora sana katika soko la utumwa duniani, wapo waliobahatika kubaki katika nchi zao na wengine walisafirishwa kwenda sehemu mbalimbali zenye uhitaji wa watumwa. Nchini Marekani, watumwa waliishi katika mazingira magumu sana, na hii ilichangiwa zaidi na ugeni wa mazingira waliopo. Na miaka ilivyozidi kwenda, matukio mbalimbali ya watumwa kukimbia, kujiua au kuuawa walipojaribu kutoroka yalizidi kuongezeka. Adhabu kwa aliyejaribu kutoroka ilikuwa kali sana na ilifanyika mbele za watumwa wengine ili iwe fundisho na pia kujenga hofu ndani yao. Licha ya hayo, wapo watumwa waliokuwa na ujasiri zaidi ambao waliamua kuchukua hatua. Mwaka 1849 majira ya usiku, mwanamama aitwaye Harriet Tubman na kaka zake wawili Henry pamoja na Ben waliamua kutoroka katika mashamba ya Maryland Plantation waliokuwa wakitumikishwa. Walipokuwa njiani, kaka zake waliogopa na kuamua kurudi utumwani. Lakini mwanamama Harriet hakurudi nyuma, na kwa msaada wa njia za handaki ambazo treni ilikuwa ikipita, alifanikiwa kutembea zaidi ya maili 80 mpaka mji wa Pennsylvania na baadaye akapata kazi kama mfanyakazi wa ndani huko Philadelphia. Licha ya kupata uhuru wake, Harriet alitamani nduguze na rafiki zake wapate uhuru pia. Hivyo akaanza harakati za kuwatorosha watumwa wengine kupitia handaki, lakini pia kuwafundisha jinsi ya kutoroka wao wenyewe. Mambo yalianza kuwa mabaya ilipofika mwaka 1850 ambapo sheria mpya ilipitishwa ikiwataka watumwa wote walio huru wakamatwe na wawe watumwa tena. Na hapa ndipo Bi Harriet akaamua rasmi kuanza kufanya kazi ya kutorosha watumwa. Bi Harriet katika harakati zake za kuwatorosha watumwa kupitia handaki alikuwa akibeba silaha ambayo aliitumia kwa ulinzi wake, lakini pia kuwalinda watu waliokuwa nao, lakini pia kuwapa moyo watu waliokuwa nao ili wasiogope wakarudi tena utumwani. Lakini pia Bi Harriet anafahamika sana kwa njia alikuwa akiitumia ya kuwalewesha watoto wadogo ili wasipige kelele wakati wa kutoroka. Inaripotiwa Bi Harriet aliwatorosha watumwa zaidi ya 300, lakini yeye alidai kuwa namba hizo zilikuwa juu sana, na akidai kuwa idadi ya watumwa wanaokumbuka kuwatorosha ni 70 pekee. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili upate video nyingi kama hizi, lakini pia kitufe cha kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa.